Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tuko na familia ambayo hii leo imekuja kutazama mchezo wa ligi kuu kati ya Azam FC dhidi ya Young Africans. Young Africans akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ameweza kumfunga Azam FC mabao 3-2, lakini cha kushangaza ni familia hii, baba amevaa jezi ya Yanga lakini watoto wamevaa jezi ya Azam FC. Hem, tupige naye story baba. Imekuwaje yeye avae nguo ya Young Africans lakini watoto wavalishe jezi ya Azam? Habari?
Nzuri za kwako.
Uko poa?
Poa.
Hongera kwa ushindi.
Asante sana.
Ilikuwa ngumu,
Ngumu ngumu.
lakini mchezo umeutazamaje?
Mchezo mzuri, tumeonyesha kiwango kizuri. Mwisho wa siku tumepata matokeo.
Imekuwaje sasa wewe una Yanga afu watoto wana Azam FC?
Hawa bwana wanapenda Yanga, lakini kutokana na huu unapeleka ujumbe Yanga, wanachelewa sana kutoa jezi za watoto.
Za watoto.
Kwa hiyo wanapochelewa sisi itabidi tununue jezi za timu nyingine ili wavae ili warizike. Hata ukiona wamevaa nyo mwenyewe anajiita Mayele huyu.
Huyu Mayele, huyu hapa Beauty Beauty.
Huyu beauty beauty.
Goli la Faisali hili lilitangazwa Beauty Beauty. Mtazama Faisali leo akicheza dhidi yenu, alikuwa mchezaji wenu msimu uliopita, lakini sasa hivi amekuwa kwa upinzani wenu ya Azam FC. Kiwango chake unakionaje? Ni Feitoto wa Azam ndo Feitoto wa Yanga?
Leo tukio tumpe sifa yake. Leo kajitahidi sana, kakamia kweli mpira kacheza vizuri, mwisho wa siku kidogo punzi ikakata kidogo, lakini leo tumpe sifa yake.
Ulikuwaje baada ya kuona kikosi yao hayupo Kennedy Musonda, baada ya kuona kile kikosi ulikuwa kwenye hali gani?
Kikosi mimi nachoona ni kizuri. Kutokana na labda kuna muda fulani kama dakika 60 kidogo katikati bali tulizidiwa. Hata kocha wetu kidogo aliona mambo yamekaa vibaya, akamtoa Mudasir, akamuingiza nani yule? Alifanya hesabu. Baada ya kufanya hesabu nani yule Zizu akarudi katikati, mambo yote yakakaa sawa.
Umeenjoy mechi ijayo na Singida alafu na Simba pia watani zenu, unaiona nafasi yenu bado ikiendelea kuwepo ya ushindi?
Tumeenjoy sana. Tuangalie ya pili ya mbele yetu hii ambayo ni Singida.
Tuachane na Yanga.
Ya Simba tuiache kwanza.
Tuachane na Simba.
Tuiache hii ya Singida. Hii Singida kiingia kwenye mfumo wa Gamondi kama kawaida yao.
Yes.
Litatu maisha yanaendelea.
Simba naye akiingia kwenye mfumo wa Gamondi pagumu hapo.
Simba kidogo tuache kidogo. Magumu.
Kesho wanaenda kucheza lakini watani zenu dhidi ya Al Ahly, mchezo wa marejeano. Unawatakia nini Simba kwenye mchezo wa kesho?
Kubwa natakiwa wafungwe.
Wafungwe?
Wafungwe.
Wanawakilisha Tanzania lakini.
Ili tufurahi. Mimi nafsi yangu ikifungwa nafurahi. Ili wafungwe.
Tupige story na watoto kidogo.
Haya, tuache.
Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Ali. Ali.
Ali. Wewe shabiki wa Yanga, shabiki wa Azam?
Yanga.
Kwa nini umekubali kuvaa nguo ya Azam sasa?
Maka nivalisha tu.
Baba tu ndio kama kukuvalisha?
Oo. Mama.
Mama ndio amekuvalisha tu. Unazungumziaje timu yako imecheza vizuri na mmepata ushindi? Timu yako imecheza vizuri leo imepata ushindi, unasema nini? Umefurahi eh? Mpenda mchezaji gani wa Yanga?
Mayele.
Mayele ameondoka sasa hivi, aliyeko kwenye timu?
Najua. Najua.
Unajua ameondoka. Nani unamkubali tena tofauti na Mayele?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Mwambie neno lolote Aziz.
Aziz Ki. Namjua kafunga goli.
Unamjua kafunga goli? Unamwambia nini sasa? Unampongeza?
Sijui tu.
Haujui tu. Aya, sawa.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.